Mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde amezindua jengo la kujifungulia kina mama pamoja na gari la kubebea wagonjwa katika zahanati ya Kikuyu, ikiwa ni jitihada za serikali ya awamu ya sita katika kuendeleza sekta ya afya, serikali inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nilikuja mwaka 2021 kwenye mkutano wangu wa kuzungumza na wananchi, lakini nikapata nafasi ya kuja kwenye zahanati yetu. Nilipofika hapa nikawakuta wakina mama wajawazito wakiwa wanahudumiwa eneo la nje. Chumba chao kilikuwa ni kidogo sana. Basi nilimwambia Daktari Mrs. Shekimweri, nikamwambia ya kwamba nitajitahidi sana, Mwenyezi Mungu akinijalia, niwatoe wakina mama kwenye jengo lile, kwenye chumba kile kidogo walipokuwa na banana, niwatafutie sehemu nzuri ili waweze kupata huduma katika eneo ambayo ina staha, lakini wakapata huduma nzuri. Na nikamwahidi ya kwamba nitahakikisha tunajenga wodi ya wazazi ya wakina mama, jengo la wazazi wa kina mama kwa ajili ya kuweza kupata huduma hiyo. Nimshukuru sana daktari, alikuwa mfuatiliaji mzuri sana. Lakini kipekee kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kupitia jiji la Dodoma wakatuongezea fedha shilingi milioni 50 na leo jengo limekamilika. Wakina mama wa Kikuyu Kaskazini, leo ni siku yenu, siku mlioisubiri kwa hamu kubwa. Mwenyezi Mungu ametenda, jengo limepatikana. Naamini jengo hili litabaki kama kumbukumbu katika mioyo yenu, kuikumbuka serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, na naamini mtaendelea kupata huduma bora katika eneo hili.
Ameyasema hayo katika mkutano na baadhi ya wakazi wa kata ya Kikuyu mara baada ya kuzindua jengo hilo ambalo linakwenda kupunguza changamoto wanazopitia kina mama wakati wa kujifungua na kukabidhi baadhi ya vifaa ambavyo vitakwenda kutumika ndani ya jengo hilo. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Anakwenda kukata utepe huo. Tatu. Safi kabisa. Wow. Wapiga picha tunaomba tupate tukio hili adhimu. Na safi kabisa. Kwa pamoja naomba nisome jiwe la uzinduzi. Jengo la kujifungulia kina mama zahanati ya Kikuyu limewekwa na Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, Waziri wa Madini na mbunge wa Dodoma mjini. Makofi tafadhali. Leo ni tarehe 28 mwezi wa pili 2024. Jiwe hilo limezinduliwa. Makofi tafadhali na vigelegele. Wow.
Wanaweza kujifungua kina mama wawili kwa wakati mmoja. Mmoja kifua hapa, mwingine upande wa huko. Lakini pia kuna chumba cha kutolea huduma ya kwanza kwa watoto ambao wamezaliwa na shida ya kupumua.
Hongereni. Hongereni sana.
Makofi na vigelegele.
Ni mara ya kwanza tumezipokea kwamba mtoto anapozaliwa ukimweka hapa utaweza kuelewa na uzito gani alipozaliwa, joto lake likoje, lakini pia unaweza ukajua urefu wake. Kwa hiyo hata kama ana shida za lishe utafahamu. Lakini wakati huo itakuprintia taarifa ambayo unaweza ukampa mama, na mama akiwa nyumbani akajua mtoto wangu alipozaliwa alikuwa na kilo ngapi na hali yake ilikuwaje.